Mimi kwa majina naitwa Aisha Mtumwa, ni mkurugenzi wa shirika la Farijika Community Development and Rights Organization inayoshughulika na utetezi na uokoaji wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, lakini watoto wanaofanyiwa ukatili, mapambano dhidi ya dawa za kulevya, malaria pamoja na mazingira. Katika miaka miwili iliyopita, kwa mwaka 21 22, shirika la Farijika limebahatika kuokoa watoto wapatao 135 ambao tumefanya shughuli mbalimbali kuwapa rufaa mbalimbali ikiwemo kuwapeleka ustawi, kupeleka dawati la jinsia, lakini kwa namna moja au nyingine tumeweza kuwasafirisha na kuwaunganisha na familia zao. Watoto hao walikumbwa na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za ukatili, utumikishwaji katika umri mdogo na wakiwa wameachishwa shule, lakini shirika la Farijika limefanya jitihada la kuwasafirisha watoto hao katika mikoa mbalimbali ikiwemo Kagera, Mara, Simiyu, Tanga, Singida, Shinyanga, Kigoma. Mikoa yote hiyo tumejaribu kusafirisha watoto hao, Tabora na mkoa wa Songwe. Kwa kweli tulipokea watoto hao wakiwa wanatoka maeneo mbalimbali wakija kutumikishwa kazi za ndani, wengine wanatoroshwa tu kwa ajili ya kuja wanadanganywa wazazi na kwenda kumsomesha mtoto wako, mwisho wa siku mtoto analetwa hana cha kusomeshwa. Wengine kwa kweli ilifikia hatua mpaka wanawekwa katika madangulo, wanafanyishwa kazi za ukahaba. Kwa kweli tumeokoa watoto wengi na tumejaribu kuwasafirisha na kuwakabidhi kwenye familia zao katika maeneo mbalimbali. Na napenda kuwashukuru serikali, dawati la jinsia, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, wametoa ushirikiano wa kutosha sana katika kuwasaidia watoto hawa na kuweza kupata sapoti. Lakini mpaka sasa shirika hili watoto tulionao Mwanza hapa ambao tunawahudumia ni watoto wa kwenye kaya ambao tumewabaini kupitia serikali za mitaa. Watoto hao ni watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, ni watoto yatima waliofiwa na wazazi, ni watoto ambao wana mazingira ya uhitaji kweli kweli, wengine ni walengwa. Kwa hiyo tumejaribu kupata watoto, yani tunao mpaka sasa watoto wapatao 50 au tunaowahudumia yapata mwaka wa 5 sasa wanaendelea na masomo. Na kila mwaka tunajitahidi shirika kupita kwa wadau, kutafuta wafadhili mbalimbali wa ndani na wa nje, kuona tunahakikisha kila mwaka wanapatiwa vifaa vya shule ikiwemo chakula pamoja na mambo mengine. Kwa kweli tumejitahidi kufanya hivyo na mpaka sasa watoto tunaona wanaendelea vizuri. Na kwa mwaka huu, mwaka jana 2022, nipende kutoa shukrani kwa mwisho wa mwaka jana tumeweza kupata wageni mbalimbali waliokuja kutusapoti katika hafla hiyo ya chakula cha pamoja watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja, Maliasili na Utalii, ameweza kuja kusapoti takriban vifaa vya shule kwa watoto wapatao 50. Nimshukuru Yasini kutoka Kivulini, wameweza kutusapoti madaftari katoni 3 pamoja na kalamu. Lakini pia tuwashukuru wenzetu kutoka Tandabui, wametusapoti kilo 100 za unga wa lishe, wametusapoti na madaftari, wametusapoti kalamu, lakini pia wametusapoti sukari kilo 100. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati sana kwa sapoti yao kuweza kutushika mkono kuweza kuwasaidia watoto hawa. Ni watoto wenye uhitaji. Niombe kutoa wito kwa jamii. Tunapowaona watoto hawa tusiwanyanyapae, tuendelee kuwasaidia na kutoa ushirikiano ili na wao waweze kufikia malengo yao. Kwani lengo ni kutafuta taifa lenye watoto wenye elimu, lakini pia kutafuta viongozi wa baadaye watakao kuja kushika nchi hii. Tusiwe na watoto wasio na akili, tuwe na watoto wenye akili, tuwaelimishe, lakini tuwe na watoto ambao tumewafundisha maadili, hekima, busara na upendo katika nchi yetu. Lakini bila kumsahau Mama Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kumuunga mkono katika kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanaendelea kupata elimu kadiri siku zinavyokwenda, na tuweze kupata viongozi bora wa baadaye na sio bora viongozi. Maana sasa hivi kuna watu wanakwenda ule umimi na umimi, ubinafsi na ubaguzi. Tufikie sehemu hii, niombe Watanzania wenzangu, tuache kuwabagua hawa watoto na tuache kubagua kaya na kaya au familia na familia, na tuache kuona ile tajiri, familia ya kitajiri na tajiri na familia ya maskini. Tuwaone watoto wote wa Kitanzania ni watoto wetu, tuendelee kuwalinda na ni wajibu wetu sisi Watanzania kuwalinda watoto wetu ili kuweza kupata viongozi bora wa baadaye wa kuweza kuiendesha nchi yetu kwa usalama na amani ikiwemo na upendo.
BMG, Pamoja daima.